See the egg.
Idara zinazoshughulika na fedha na zile za masuala ya usalama nchini Kenya zinabuni sheria itakayodhibiti biashara kwa kufahamu wafanyabiashara wao na shughuli zao. Wakuu wa vitengo hivyo wamekutana kujadili mfumo huu mpya ambao imebainika kuwa japo bandari ya Kenya imeorodheshwa mwa zile bora barani Afrika, bado inakabiliwa na changamoto ya biashara za magendo na bidhaa ghushi. Miongoni mwa biashara hizo ni ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori, ulanguzi wa binadamu, ulanguzi wa dawa za matibabu na mihadarati na pia bidhaa ghushi. Pia kuna ulanguzi wa silaha ambazo zinatishia usalama wa mataifa ya Afrika Mashariki.
The aim here is to ensure that we provide security for our country, provide security for our people, and most importantly, we support business.
Kama serikali tutatoa usalama kwa taifa, tutatoa usalama kwa Wakenya, tutafanya bidii kutoa usalama kwa wafanyabiashara. Na hapa ninasisitiza, hatutatoa usalama kwa wafanyabiashara pekee, lakini hata wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zinazoletea taifa faida, si biashara tu.
The business of government is to support business. And I dare add, to support clean business, genuine and clean business that will support our economy. Because not all business is ultimately clean.
Kwa sasa serikali inatarajiwa kuangazia upya usajili wa ndege za kibinafsi pamoja na kuchunguza maeneo ya kuegesha maboti ya kibinafsi pwani ya Kenya. Shughuli ya kukagua maeneo ya kuegesha maboti itaongozwa na kikosi cha ulinzi wa pwani ya Kenya maarufu Kenya Coast Guard Services. Kwa ujumla, Kenya ina zaidi ya ndege za kibinafsi na maeneo 600 ya kibinafsi ya kuegesha maboti katika pwani yake. Kusisitiza uzito wa jambo hili, gavana wa benki ya Kenya Patrick Njoroge anasema baadhi ya benki hazitekelezi sheria ya kumfahamu mteja wake ili kudhibiti ulanguzi wa fedha. Amehimiza mabenki kuiga mfano wa Singapore ambayo inatumia teknolojia ya kisasa kuwatambua wateja wao na shughuli zao. Kenya kama mataifa mengine duniani inakabiliwa na changamoto ya ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori kama vile pembe za tembo, idadi kubwa ya bidhaa hizo zikikamatwa katika bandari ya Kenya. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa la Space for Giants, kesi nyingi zinazowahusu walanguzi wakubwa wa bidhaa za wanyamapori hukwama kutokana na uchunguzi dhaifu.
We have experienced challenges in the investigations of complex offenses at the port, especially due to the lack of a regulatory framework and due diligence at the port and exporters.
Tumepata changamoto kubwa kufanya uchunguzi katika bandari ya Kenya kutokana na ukosefu wa habari za kutosha kuwahusu wafanyabiashara bandarini humo, biashara zao, maelezo kuhusu bidhaa zao, maana bado tunategemea sheria na mifumo ya kitambo.
Some of these challenges include lack or poor record keeping by agents and agents, lack of identification.
Kenya itakuwa taifa la kwanza barani Afrika kuja na sheria ya kudhibiti uingizwaji na utumwaji wa bidhaa katika bandari za humu nchini na vilevile viwanja vya ndege. Sheria hiyo pia inashinikiza mabenki ya humu nchini kuhakikisha kwamba yanachunguza kwa undani pesa zinazoingia na kutolewa na wawekezaji binafsi. Amina Chombo, VOA, Mombasa.